Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika iman, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Allahumma alhimna rushdana, Allahumma alhimna sawab alhujja fi dunya wal akhirah. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Ya Rab, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna wa ya mufahima Sulaimana fahimna. Ndugu zangu katika iman, tunarudi tena katika kipindi chengine kuhusu swala, kwamba swala katika nini yake ni kwamba inakuhakikishia tahqiq as-saada warahati an-nafsiyya, yani uzuri na wema na kutulizana kwa nafsi, basi kunapatikana mtu akiwa anaswali na kultizamu, kufanya ulazima wa kuswali wewe na jamii yako. Waamuru ahlaka bisalah wastabir alaiha, waamrishe watu wako wewe swala na uvumilie ndani ya swala. Swala inakupa rahata nafsia, swala inakupa uvumilivu. Swala vile vile ni katika sababu ya kuondoa huzuni. Mtu akiwa ana huzuni aingie ndani ya swala, basi Allah subhanahu wa ta'ala amfanyia sahal. Vile vile kama ilivyokuwa swala ni katika sababu ya ushindi kwa watu wenye kuswali, kuna manufaa vile vile katika kuswali, manufaa yanayopatikana tahara ya mwili, kwa sababu mtu yoyote anayekuwa anaswali, moja katika kitu anayolazimu, anajilazimisha lazima awe na udhu, na kuwa na udhu maana yake unakuwa mbali na najisi. Hii nayo ni katika faida kubwa ya swala, kwamba mtu saa zote uko tahara. Lakini mtu ambaye haswali utakuta pengine katika kukojoa, aweza akakojoa ovyo, hajali kwamba kuna maji, hajali kwamba nguo zake zitakuwa vipi, kwa sababu haswali, hajui. Vile vile swala inamuweka mtu kuwa na nidhamu. Swala inakufundisha nidhamu ya kuwahi wakati, kwa sababu sasa hivi tuna dharba wengi katika Waislamu. Ukizungumza kuhusu kuwahi sehemu utakuta tunachelewa mno, lakini sijui ni uvivu. Lakini kwa mtu ambaye anaswali, kama uliambiwa sijui ufike saa 1 mahala, sidhani kama utaweza kuchelewa, kwa sababu kwenye saa 10:30, saa 11 umeshaamka, unawahi kuswali. Haina haja tena kupata hailula ukajitia uvivu, bali wewe ni moja kwa moja kuangalia una keep time yako, kwa sababu ili uweze kuwahi manufaa mengine ya kilimwengu ambayo utaweza kuyafanya na mambo ambayo uliahidiana na watu kwa sababu ya nini? Ya swala. Hizi pia ni katika yani muhimu wa swala, jinsi inavyotuweka vizuri, kwa sababu hakuna umma ambao au dini ambao imeangalia wakati kama umma wa Kiislamu, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika kuswali imekuwa kwa waumini ni kwa wakati maalum. Pia mtu atakayekuwa anaswali, inapokuwa inamhakikishia maslaha ya dunia na akhira na wema wa dunia, utakuta uso wake una nuru kwa sababu ya kuswali, na hasa watu wanaoswali sunna wakati wa usiku. Pia ni katika sababu mtu akiswali, kama anaswali usiku hizi swala za sunna, sidhani kungekuwa kuna tatizo sijui mwizi ameingia, kwa sababu hata wezi vile vile wanavizia, je, watu wanakoroma wamelala. Lakini ukiwa na tabia ya kuswali usiku, akiingia anakuta watu wenyewe wanaswali usiku wako macho, kwa hiyo mwizi hapati nafasi Ya kuingia, kwa sababu watu wanaswali usiku. Kisha baada ya kuswali vile unabaki na nywele zako, unastaghfiri, na yote haya hayapatikani ila katika kuswali. Pia swala hii kuonyesha kwamba manufaa yanapatikana kwenye mwili, na mtu anaposwali huoni kwamba wewe huwezi, ukitaka kwenda kuswali kama wajisikia haja yoyote ndogo au kubwa, ni lazima uende ukajitaharishe. Na kujitaharisha vile, maadamu umetia nia ya kuswali, basi tayari ni ibada na unapewa thawabu. Na akhira watu watatofautiana kwa sababu ya kuswali sunna, nawafil kuzisimamisha, ambazo hizi ni katika sababu ya saadati daraini, dunia na akhira. Yote haya yanapatikana ndani ya swala, ndugu zangu katika imani. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, mnaotusikiliza na mnaoiangalia TV Imani, kwa ahamia ya hii swala ilivyo, watu wadumu, kwa sababu ndugu zangu katika imani, hata maadui wa Kiislamu wanaopiga vita Uislamu wakiona katika sehemu ikifika tu time ya swala mnakwenda jaa kwenye misikiti, huwa wanapata chuki katika nyoyo zao. Na wakiona kwamba nyinyi hamshughuliki na swala, ndo wanaona raha, wanaona kwamba nyinyi ni wenzao, nyinyi waongo. Sasa watu waepukane na vitu kama hivi, warudi katika misingi ambayo walikuwa salafu hadhi umma waliokuwa katika manhaji sahihi. Sidhani ilikuwa wakimuona mtu ana utu sawasawa akiwa haswali, bali wanahisabu kwamba huyu mtu yuko sawa na yuko vizuri wanapomuona ana istiqama katika swala. Ndugu zangu katika imani, Allah aturuzuku tuwe tumeifuata swala kisawasawa, ili Allah atutengenezee mambo yetu. Si tutaraji nini? Tumekaa katika dunia hii tutaraji riziki, kwa sababu swala pia ni miftaha, ni ufunguo wa riziki, ni ufunguo wa shida zako. Swala vile vile unapokuwa ndani ya swala ni sababu ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Una maradhi akuondolee. Mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa haiwi mbali na kumwelekea Allah, ambayo ndani ya swala ni silatul abdi maa rabbihi, kiunganisho kikubwa mtu na Mola wake, hakuna kama swala. Sasa tuko wapi? Mtu ni Muislamu, wataka uonekane tu kwamba umeitwa jina lako, waitwa Juma, waitwa Muhammadi, waitwa Fatima, waitwa sijui Ruqayya, lakini hushughuliki na swala ambayo ni ndio nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema buniya alislamu ala khamsin shahadatin an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah. Umejengwa Uislamu katika misingi mitano au nguzo tano. Ya kwanza ni shahada ambayo inahusiana na shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Na halafu nguzo ya pili ni iqami swala, sio kudumisha swala. Sasa kuna watu wengine maskini mchana mzima tokea amke haswali, angoje wakati wa magharibi akusanye au isha akusanye swala zote. Ndio kuswali kwa vipi huko? Ukawa waswali wasema eti wakidhi swala. Yaani wewe utakuwa ni mswaliji wa kiasi gani hicho? Iwe huna dawamu katika swala. Sasa ikiwa kwenye swala za fardhi huwezi kuzitenda, vipi swala za sunna utaweza kuzifanya ikiwa mwenyewe hudumu katika swala za faradhi? Ndugu zangu katika imani, umma umekuwa mbali na hauko pamoja kwa sababu ya kuiepuka swala vile vile. Na kama uko ndani ya swala upo pamoja kwa vitu vingine, haya ni mambo mengine, na Allah atatukutanisha kwa kuwa swala zetu kila zikiwa nzuri, kila sisi tukiwa tuko na nyoyo nzuri, tuko karibu na Allah, na ndipo Allah atakapofungua katika nyoyo zetu na kutupa swalahi kwa sababu ya swala. Na halafu kila ambalo ameliweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sheria lina maslaha kwetu sisi tunaoyajua na tusioyajua. Kesho siku ya Kiyama, kwa mtu ambaye haswali, viungo vitakataa, havitakubali. Yauma yukshafu ani saq wa yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Hebu angalia Allah anavyosema, siku ambayo Allah atafungua goko wake au muundi, na halafu atawataka watu wasujudi, watakuwa wasio swali wamesimama kama miti, hawawezi kwa sababu hawaswali. Na hapo ndio kipimo kwamba akhira unakuwa umekula hasara. Nani anaitaka hasara? Nani asiyeitaka pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia swala, maadamu ya kuwa yeye si mushriki billah na ikawa anadumu, na ndio nguzo ambayo ni kipimo kikubwa. Kuna watu ambao utakuta anashughulika, anangoja Ramadhani, hata Ramadhani afunge na hata kuswali haswali, ambacho hili ni kuonyesha sijui kwa nini, na mtu bado anajitetea na hataki kuelekea na swala. Ni kitu ambacho ni ahamu shay katika maisha ya mwanadamu ambaye ni Muislamu. Bila kuswali bado hujakuwa katika hali sahihi ile ambayo Mtume na sheria. Na pia swala ni katika asbabu thabat, ili uwe na msimamo katika dini, vile vile ni kudumu katika swala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na jambo zito sana ili awe na msimamo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha ahzanahu amrun au idha ahzanahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam amrun au idha asabahu amrun adhim afza ila salah, basi kitu cha kwanza hufazaika kurudi ndani ya swala. Sasa sisi tuko wapi umma uliopo katika wakati huu? Vijana wetu leo kwa bahati mbaya zinapotea swala, wakashughulika na bongo flavor, washughulika na miziki, bali mtu akilala usiku hapati usingizi ila awe amesikiliza miziki, sio kwa kuamka usiku na kumwelekea Allah, na yeye ana shida, na halafu hajui kwamba wakati huu anaoishi katika dunia mahama utakavyokuwa ni wakati mdogo sana. Waweza kutembea, unaona kwamba watembea kuona kuwa utaishi sana, kumbe mjumbe wa mauti anakufuata na hali ya kuwa huna lolote unalolifanya na katika amali zako. Bali angalia jinsi ilivyokuwa swala ni jambo kubwa sana. Ameahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu vya kuwekeza, vitu vikubwa vya kuviwekeza, basi akataja moja wapo ni msikiti ambao ndani unaswaliwa, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man bana lillahi masjidan kamifhasi qatatin bana Allahu lahu baitan fil janna, yoyote atakayejenga msikiti kama mfano wa kiota cha ndege. Mtu ukijenga msikiti kama mfano wa kiota cha ndege, ndugu zangu katika imani, mnakijua kijumba cha ndege ni kidogo sana, lakini akhira ina thamani kubwa sana. Kile kidogo unachokiona ambacho ni kwa ajili ya akhira ni bora kuliko dunia na iliyoko na vilivyomo. Sasa mtu atakayejenga kile kama mfano wa kiota cha ndege, kama msikiti, kama mfano wa kiota cha ndege, basi Allah atamjengea nyumba akhira. Yote hii ni kwa sababu ya kuiadhimisha swala na martaba ya swala ilivyo. Katika kipindi hiki nafikiri tutakutana chengine Tuweze kufahamishana umuhimu wa swala na vipengele vyake. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.